Deliver to the citizens.
Mkutano wa kujadili ugavi wa ardhi ya kundi la malisho ya Oldonyonyokie kaunti ya Kajiado ulisambaratika baada ya wanachama kupinga mkutano huo wakidai kuwa unakiuka amri ya mahakama ya kusitisha shughuli zozote kwenye ardhi hiyo hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Robert Masai na maelezo zaidi.
Kwa takriban saa 3 mkutano huu ulisheheni majibizano makali kutoka kwa wanachama walionekana kughadhabishwa na hatua ya maafisa wa serikali pamoja na uongozi wa kundi hilo la malisho kuandaa kikao cha kujadili ugavi wa ardhi hiyo licha ya kuwepo kwa amri ya mahakama iliyositisha zoezi hilo. Wanachama hao wanasema mahakama ilisitisha shughuli zozote kwenye ardhi hiyo, wakishikilia kuwa hakuna mkutano ambao ungeruhusiwa hadi pale mahakama itoe mwelekeo wa kesi hiyo.
Ni kama tunakiuka haki ya kotini, kazi ya kotini. So tulisema kwamba hii ajenda tutaki mpaka kesi ya kotini iamuliwe.
Na tulisema hiyo mkutano itaendelea kwa sababu kuna court order in place na kuna hearing tarehe 19 September of both parties in court. So sisi tumepinga.
Tujakubaliana kwa sababu hawa ni watu ambao sasa waminiki, hata tukiwapea ruhusa wataenda kufanya vituko vile walifanya wakati hata tumeambia wafanye.
Wamewalaumu viongozi wa serikali kuu hasa Wizara ya Ardhi kwa kile wanachodai kuwa njama ya kunyakua ardhi hiyo.
Ardhi ni yetu na hatuwezi tulazimisha, hata kama ni yako kwa national government, hatulazimishe ardhi yetu ipeane kwa wale watu ambao hatukusema waandikwe.
Kwa vile tumekataa kuelewana na ile masharti ambayo wanataka kufanyia unyanyasaji, manake tuko na mayatima, tuko na wajane na wanataka kuchukua ardhi yao, na sisi tulikatana nayo, tunasema hatutaki.
Mambia Ruto ile mtu yake ile anasimamia ardhi kukua Nairobi, sisi hautaki kukuja kuingilia mambo ya community.
Inadaiwa kuwa viongozi wamewatengea jamaa zao na marafiki wao ambao si wanachama maelfu ya ekari za ardhi hiyo, wakishikilia kuwa ni sharti wanachama wahusishwe kwenye mchakato wa kusafisha sajili ya wanachama.
Area list walichafua wakaandika non members, alafu baadaye wanarudi wanatuambia tumeshatoa wale watu ambao wako non members na we don't have faith with them kabisa kabisa, hatuna imani na wao kabisa.
Waliamua kwenda kugawanya shamba na kuwapea watoto wao na kuwapea watu kutoka mahali mengine, na tukuwa tunapenda so, na pia makampuni.
Leo hao wamekuja nasema hata ile wamama bana yao wamekufa haisingia hiyo mkutano. Na hawa ndio unasikia majina ya mabwana yao kama haiko kama haiko.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kundi hilo Daniel Njui anashikilia kuwa taratibu zote za ugavi wa ardhi hiyo yenye ekari 168,000 ambayo inapaswa kugawiwa wanachama 1177 zilifuatwa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Oldonyonyokie, Magadi, Kajiado Magharibi.
Mpango wa kuangamiza mila potovu katika kaunti ya West